Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Leo ni siku ya Ijumaa na tunaianza safari nyingine kuelekea kwenye dua nyingine kubwa. Na kama ambavyo tumekuwa tukitangaziana, dua zetu kubwa zitakuwa zikitanguliwa na operation. Tunaweza tukafanya operation wiki tatu, halafu ile wiki ya nne tunafanya dua yenyewe. Na kwa nini tumeweka utaratibu huo? Kwa sababu wapo ambao wanayo matatizo, lakini matatizo yao ni sugu, yanalegezwa na kulainishwa na operation zinazotangulia. Ndio maana tunaanza operation maalum kwanza, kisha baada ya hapo tunakuja kumalizia dua kubwa. Na nikwambieni tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa ilham ya kuomba dua, kakujalia ukawa ni mtu mwenye kupenda kuhudhuria katika vikao vya dua kama hivi, basi wewe umepewa rehma kubwa. Faqad bashara salawatullahi wasalamuhu alayhi ar-rajula alladhi ulhima ad-du'a annahu minal marhumin. Mtume sallallahu alayhi wasallam amempa bishara njema yule mtu aliyepewa ilhamu ya kuomba dua ya kuwa yeye ni miongoni mwa watu waliorehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona wewe wapenda kuja katika majlisi za dua kama hizi, basi umerehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu yoyote aliyerehemewa na Allah, matatizo humwepuka, hawezi akawa ni mtu mwenye matatizo. Hivyo basi tumuombe Allah Jalla Jalalu, sisi tuliojaaliwa kufika katika majlisi hii ya dua, atuweke tuwe minal marhumin, tusemeni amin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man futiha lahu minkum babu dua, yeyote miongoni mwenu atakayefunguliwa mlango wa kuomba dua, futihati lahu abwabu rahma, basi mtu huyo atafunguliwa milango ya rehma. Wa annahu mahfudhu bihifdhillah, na kwamba mtu huyo amehifadhiwa na ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mar'iyun biriayatin khassa, na ni mwenye kuchungwa na ulinzi maalum. Takunu baina yadaihi, ulinzi utakao kuwepo mbele yake. Kasilahi alladhi yuqatilu bihi al-a'da, ulinzi huo utakuwa ni kama vile silaha anayopigania kwayo dhidi ya maadui. Ukitaka silaha bana ni dua. Ndiyo maana katika maneno yake mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ad-du'au silahul mu'min wa imaduddin wa nuru samawati wal ard. Dua ni silaha ya mu'min na ndiyo kiguzo cha dini, ndiyo tegemeo la dini na ndiyo nuru ya mbingu na ardhi. Unaiepukaje wewe dua? Kuna mwingine anathamini sana dawa kuliko kuthamini dua. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikieleza kila kimoja kina nafasi yake. Dua ina nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu kama ambavyo dawa pia ina nafasi kubwa. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min muslimi yad'u bida'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin illa a'tahu Allahu biha ihda thalathi. Hakuna mtu yeyote atakayeomba dua kukawa hakuna ndani yake dhambi wala suala la kukata udugu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa kwa dua yake hiyo moja ya mambo matatu. Yaani ikiwa umekuja hapa unaomba dua, haukumkatia udugu ndugu yako, na wala ikawa wewe hufanyi madhambi kwenye dua yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa moja ya mambo matatu. Yaani katika haya mambo matatu lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa mojawapo. Mtume akasema, imma an yuajjila lahu da'watahu, ima Mwenyezi Mungu anaweza akakuharakishia kukupa majibu yako, wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah, na ima Mwenyezi Mungu anaweza akakutunzia majibu akaja kukupa akhira, wa imma an yasrifa anhu minasu'i mithlaha, na ima Mwenyezi Mungu anaweza kukuondolea mabalaa yanayolingana na ukubwa wa dua uliyoiomba. Mtume alivyolisema hili la mwisho, qalu, maswahaba wakasema, idhan nukthira ya Rasulullah, ikiwa dua kubwa inaondosha mabalaa makubwa, basi tufanye wingi wa kumwomba Allah jalla jalalu. Mtume akawaambia, Allahu akthar, nyinyi mkizidisha Mwenyezi Mungu na yeye anazidisha. Miongoni mwa sifa za Allah, Allah ni mkarimu, Allah ni mwingi wa huruma. Hizi ni sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia sifa hizi aliwahi kututanabahisha akasema, inna Allaha rahimun karim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na ni mkarimu sana. Yastahi min abdihi, anamuonea sana haya mja wake, an yarfaa ilaihi yadaihi, pale anaponyanyua mikono yake kumuomba, thumma la yadaa fihima khaira, kisha Mwenyezi Mungu asiweke chochote, asiweke kheri yoyote kwenye hiyo mikono yake.
Mwenyezi Mungu anaona haya. Yaani leo wewe unaponyanyua mikono yako kumuomba Allah, Allah huwa anaona haya, hivi airudishe huyu bwana mikono yake bila kuweka chochote, bila kuweka kheri yoyote. Allah anaona haya. Kwa hiyo huwezi ukanyanyua mikono kumuomba Allah kisha Mwenyezi Mungu asiweke kheri yoyote kwenye mikono yako. Sasa mtu asije akadhania akapoteza muda bure kuja hapa. Dua hizi zinasaidia, dua hizi zinanusuru, dua hizi zinaokoa. Ukinyanyua mikono ukamwomba Allah huwezi kwenda patupu wewe. Na suala la dua ni la siku zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yadhkuru Allah ta'ala kulla yawmin 24 saa. Mtume alikuwa anafanya dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku masaa 24. Hakuna muda uliompitia Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa hakumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa suala la dua ni la kila siku. Usivizie tu kunatolewa dawa ya bure ndio unakuja. Unavizia kuna operesheni fulani imekusisimua ndio unakuja. Hapana, suala la dua ni la kila siku. Sasa tunayo dua mbele yetu, hatujaipangia tarehe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia mwezi wa 6 huu unaoanza kesho, tutaisoma mapema. Na dua yenyewe inatokana na barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya dua, kila mmoja anatakiwa apate ile barua ya Mtume. Ni muhimu sana. Ni barua ambayo ikitumika vizuri ina uwezo wa kufanya operation katika miili yenu. Inafanya operation. Kama mtu ana mashaitani wa kijini wataangamizwa kupitia barua hii. Ikiwa mtu ana sihiri, amerogwa, utabatilishwa uchawi huo kupitia barua hii. Ikiwa mtu ana hasadi, ana vijicho, vitaondoshwa kupitia barua hii. Ikiwa mtu kachafuliwa kweli kweli, atasafishwa kupitia barua hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo barua hii tutaigawa hapa na itagawiwa bure, tusemeni insha Allah. Kwa hiyo lazima kabla ya tarehe ya dua yenyewe uwe umeipata barua hii. Ukishapewa barua hii, kama unahitaji kufanya operation ya mwili wako, kuondosha matatizo yaliyoko katika mwili, utailalia kila siku kwenye mchago, kwenye mto wa kulalia. Kila siku utailalia mpaka pale itakapofika ile siku ya dua, utakuja nayo barua hiyo. Na ikiwa wewe unataka kuitengeneza nyumba yako, labda ina mashakil, utachagua chumba kimojawapo, utaitundika kwenye chumba, barua hiyo itafanya operation. Na kama kuna michezo katika biashara yako, utaining'iniza barua hiyo katika biashara yako. Barua hizo zitaendelea kubakia hivyo mpaka siku ya dua mutakapokuja nazo. Ni kwa nini tunafanya operation hii? Kulingana na ufanisi wa barua hii. Sio ndio kwanza tunaanza kuigawa. Mwelewe hivyo. Hii barua huko nyuma imekuwa ikigawiwa na imekuwa ikifanya vizuri na tumekuwa tukipokea mrejesho mzuri. Ndiyo maana basi tunapendelea kuigawa kila mwaka, japokuwa mwaka jana haikugawiwa hii, lakini mwaka huu tutaigawa, tusemeni insha Allah, kulingana na umuhimu wake na ufanyaji kazi wake. Na hii barua sio kwamba tunajitungia sisi, na si kwamba ni jambo lisilokuwepo, hatujatunga, ni jambo ambalo lipo kwa faida tu ya wasomaji, kwa faida ya wasomaji. Hii ni hadithi ya Mtume alladhi akhrajahu al-Baihaqi Ni hadithi ambayo ameikharij Imamu Baihaqi fi Dalail, katika kitabu kinachoitwa Dalailun Nubuwa, ameiandika Imamu Baihaqi hadithi hii. Lakini vile vile hadithi hii ameikharij Imamu Qurtubi katika kitabu kinachoitwa At-Tadhkira. Wote hawa wameipokea hadithi hii kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anayeitwa Abi Dujana. Kulikuwa kuna sahaba anaitwa Abu Dujana. Sasa huyu sahaba wa Mtume anahadithia, anasema shakautu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja nilipeleka mashtaka kwa Mtume, anni nimtu fi firashi, nikamwambia ya Rasulallah, usiku wa kuamkia leo mimi nilipokuwa nimelala kwenye kitanda changu, sami'tu sariran kasariri raha, nilisikia sauti ya kama mtu anatuanga mahindi kwenye kinu au kisamvu kwenye kinu, sauti kama mtu anatuanga. Wadawiyan kadawiyin nahali, na nikasikia muungurumo, mvumo kama nyuki wanavyounguruma wanapokuwa kwenye mzinga. Walam'an kalam'il barqi, na nilipoangaza angaza hivi nikaona mmemetuko kama vile mmemetuko wa radi, radi inavyometameta hivi. Farafa'tu ra'si, nikanyanyua kichwa changu kutazama juu. Fa idha ana bidhilli aswad, tahamaki ghafla nikaona kivuli cheusi, ya'alu fi sahani dari, kinaelea elea kwenye dari ya nyumba yangu. Anasema nilinyanyuka nikaenda mpaka mahala ambapo nimeona kivuli hicho. Anasema famasastu jildahu, nikagusa ngozi ya kile kivuli. Fa idha huwa kajildi qunfudhi, tahamaki ghafla ile ngozi nikaikuta ina mibamiba mfano wa mibamiba ya karungu yeye au nungunungu. Sahaba huyu anahadithia, anasema nilipomshika tu mnyama yule, farama fi wajihi mithla shararin nar, akanirushia usoni kwangu mfano wa cheche za moto. Ni kama vile nywaya ukipigisha shoti zinavyotoa cheche, na ndivyo alipomshika yule mnyama alirusha mfano wa cheche za moto. Maelezo haya Abu Dujana anamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashtaka haya Abu Dujana yuwamshtakia Mtume. Mtume akamwambia, dhalika amiru darika ya Aba Dujana, huyo uliyemuona anatoa mlio kama mtu anatuanga, huyo ulimuona anaunguruma mfano wa nyuki wanavyounguruma wakiwa kwenye mzinga, huyo ulomshika akatoa cheche za moto, huyo ni jini wa kichawi aliyeweka kambi kwenye nyumba yako. Bila shaka sahaba huyu alishtaki kwa Mtume ili asaidiwe, na Mtume asingeweza kumwacha hivi hivi, bali alimwambia Sayyidina Ali ibn Abi Talib, nenda kalete wino. Kwa mfano leo hii mimi nikwambie lete wino wa zaafarani, lete na karatasi. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwagiza Sayyidina Ali ibn Abi Talib akamwambia, nenda kalete wino na karatasi. Wakati ule mambo yalikuwa yakiandikwa kwenye ngozi za wanyama hivi. Ulipokuja wino na karatasi, wa amara Aliya an yaktuba hadha alkitab, Mtume akamwamrisha Saidina Ali aandike barua hii, na hii ndiyo barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na barua hii haikuwa inaenda kwa jini wa kichawi peke yake, Bali barua hii ilikuwa inawahusu majini wote waovu, ilikuwa inawahusu. Lakini pia ilikuwa inawahusu wachawi wanaochezea majumba ya watu. Pia ilikuwa inawahusu misukule waliowekwa kwenye majumba ya watu kisha wakaanza kuwatesa watu. Ilikuwa inawahusu wote hao. Hii ndiyo barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo barua ambayo tutaanza kuigawa kabla ya dua yenyewe. Ndizo operation zitakazoanza kutangulia kuipata barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ninatoa angalizo, barua hii ni kitu kikubwa sana. Usifungie mandazi barua hii, na wala usiende nayo chooni barua hii. Barua hii si ya kuchezea. Unaweza ukajikuta wewe unapata madhara badala ya kuondosha madhara. Ndio maana tunasema msiwatume watoto wakaja wakachukua barua hii kisha wakaenda wakachezea. Yakitokea madhara, taasisi haitohusika kwa sababu tumetoa tanbihi kabla. Kwa hiyo Saidina Ali ibn Abi Talib alipoleta wino pamoja na karatasi, Mtume akamwambia sasa andika barua hii. Mtume akisoma na Saidina Ali akiandika. Mwanzo barua hii ilianza bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hadha kitabu min Muhammadi rasulu rabbil alamin. Hii ni barua inayotoka kwa Mtume Muhammad, mtume wa Mwenyezi Mungu mlezi wa walimwengu wote. Ila man taraqa dara, inakwenda kwa kiumbe yoyote aliyeivamia nyumba. Minal umar, miongoni mwa wale majini waovu wanaoweka kambi kwenye majumba ya watu. Wazawar, na wale majini waovu wenye kuyatembelea majumba ya watu. Illa tariqu yatruku bil khair, isipokuwa jini anayeingia kwenye nyumba za watu kwa kheri. Kwa sababu kuna majini wanaingia kwenye majumba yetu kwa kheri, hawaingii kwa shari, na hao wanaweza wakawa ni msaada. Kwa mfano, mahala panaposomwa Qur'ani, jini mwema anaweza akaja mahala pale kushirikiana na wewe kwenye dhikri ya Qur'an. Na hii iliwahi kutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni yastami'una alquran, kumbuka tulipolileta kwako ewe Muhammad kundi la majini likasikiliza Qur'ani. Falamma hadharuhu, pindi walipoihudhuria ile Qur'ani, qalu ansitu, waliambizana nyamazeni. Kwa hiyo kundi la majini liliwahi kusikiliza Qur'ani. Kwa hiyo kuna majini wanaweza kuingia kwenye majumba yetu kwa kheri. Kwa kuwa hao sio waovu, barua hii haitowahusu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta istithna, akavua, akasema illa tariqan yatruku bil khair, isipokuwa jini anayepita kwa kheri. Barua hii haitomuadabisha, itamsamehe kwa sababu anapita kwa kheri. Saidina Ali akayaandika haya, kisha Mtume akasema amma ba'du, ama baada ya hayo, wa inna lana walakum fil haqqi saa, hakika sisi binadamu na nyinyi majini kuna saa ya haki, kuna saa ya kweli. Sasa Mtume anaanza kuwahofisha hawa majini wajue kwamba kuna kiyama. Kadiri mtakavyofanya uovu, jueni kwamba iko siku mtakufa, na mkishakufa iko siku mtafufuliwa, na mkifufuliwa mtasimamishwa katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume ikawa sasa anawahofisha, anasema fa inna lana walakum fil haqqi saa, hakika sisi na nyinyi tuna saa ya kweli, tutakuja kukutanishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in taku ashiqan muli'an, Ikiwa wewe ni jini ashiqi, ni jini mulia, ikiwa wewe ni jini fajiran, mwenye sifa ya uovu, muktahima, ikiwa wewe ni jini raiyan mubtila, zikatajwa aina zote za majini. Kisha akaambiwa Saidina Ali aandike fahadha kitabullah, hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, yantiqu alaina wa alaikum bilhaqi, kinatamka juu yetu sisi na juu yenu nyinyi kwa haki. Kama ambavyo kitabu hiki kinatutamkia sisi haki, ndivyo kinavyokutamkieni nyinyi haki, nyinyi majini. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, hakika sisi tulikuwa tunayanakili yote mliokuwa mkiyafanya. Warusuluna ladaihim yaktubuna ma yamkurun, na wajumbe wetu mbele yao wanaandika vitimbwi wanavyovifanya. Utruku sahiba kitabi hadha, muacheni mwenye barua yangu hii. Mtume anatoa amri sasa. Haya yote yanaandikwa kwenye barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utruku sahiba kitabi hadha, muacheni mwenye barua yangu hii. Huyu anayekuja na barua yangu hii muachieni. Wantaliqu ila ubadatil asnam, na muende kwa wale wanaoabudia masanamu. Wa ila man yaz'umu anna ma'a Allahi ilahan akhar, na muende kwa wale wanaodai ya kwamba kuna Mungu mwingine pamoja na Allah. Muwavae hao wanaomshirikisha Allah. La ilaha illa huwa, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye Allah. Kullu shay'in halik, kila kitu kitaangamia, illa wajhahu, isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un, yeye Allah ndiye mwenye hukumu na kwake yeye mutarejea. Yote haya yameandikwa kwenye barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya ndio alikuwa akiyaelekeza Mtume ayaandike Sayyidina Ali. Ni maneno mazito. Leo nimepata utulivu wa kuyaeleza vizuri. Siku nyingine nilikuwa nikieleza juu juu ili mujue uzito wa barua mtakayoipokea. Na ukiichukua barua hii uwe na imani na uwe na yakini kama ambavyo sahaba huyu alivyoandikiwa na Mtume, akawa na imani akawa na yakini, ikamsaidia. Kisha Mtume akamwambia Saidina Ali aandike Hamim la yunsarun, Hamim ain sin qaf tughlabun, Hamim wal kitabul mubin, tafarraqa a'da'ullah, wametengana maadui wa Allah. Wa balaghat hujjatullah, na imefika hoja ya Allah mahala pake. Wala haula wala quwwata illa billah, na hapana nguvu wala ujanja isipokuwa kwa Allah al-Ali al-azim, Allah aliye wa juu aliye mtukufu. Fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim, atawatosha Mwenyezi Mungu naye ni msikivu aliye mjuzi. Hii ndiyo barua ya nani? Barua ya Mtume Muhammad ambayo aliandika kuwaandikia majini waovu, kuwaandikia majini wa kichawi, kuwaandikia wachawi wenye kutesa watu kwenye majumba ya watu na miili yao. Aliwaandikia misukule waliowekwa kwenye majumba, lakini sisi hatuwaoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika barua hii. Sasa Abu Dujana ndio mwenye kisa hiki na ndiye anayehadithia. Anasema fa akhadhtu alkitaba fa adrajtuhu fahamaltuhu ila dari, nikaichukua barua kutoka kwa Mtume, nikaibeba, nikaenda nayo nyumbani kwangu, kama ambavyo nyinyi mtachukua hiyo barua hapa na mtakwenda nayo majumbani mwenu. Ndivyo alivyofanya sahaba. Asema fa akhadhtu alkitaba, nikaichukua barua, wa hamaltuhu ila dari, nikaibeba nikaenda nayo mpaka nyumbani kwangu. Ulipofika usiku, ja'altuhu tahta ra'si, niliweka chini ya kichwa changu. Yani aliiweka kwenye mto wake wa kulalia ile barua. Kabla ya kuilalia barua hiyo, Alikuwa usingizi wake ulikuwa ni ule wa mang'amng'amu. Alikuwa anaona maruerue mengi wakati wa kulala, alikuwa hapati usingizi. Ndoto za ajabu zilikuwa zimeshtadi kwake yeye. Sasa siku ile ambayo anasema nikaiweka barua yangu chini ya mto wangu, asema fanimtu lailati, nikalala usiku wangu huo usingizi wa fofofo, famantabahtu illa min sarikhi yasrukh, kilichoniamsha mimi ni kelele tu ya mtu alikuwa akipiga kelele, na kelele hizo ziliambatana na maneno. Huyu mpigaji kelele alikuwa analia huko anasema, ya Aba Dujana ahraktana bihadhihi alkalimat, ewe Aba Dujana umetuunguza kwa maneno haya. Fabihaqi sahibika irfa anna hadhihi, tunaapa kwa haki ya sahiba wako alokuandikia barua hiyo, tuondolee hii ulioiweka hii barua. Fala najatan lana illa ma rafa'ta anna hadha alkitab, sisi hatuwezi kunusurika, nusura yetu sisi ni pale utakapotuondolea barua hii. Fala auda lana fi darika, tunakuwa pia hatutorudi tena kwenye nyumba yako. Wala fi dari jarika, wala hatutosogea kwenye nyumba ya jirani yako. Wala fi maudhu'i yakunu fihi hadha alkitab, wala sisi hatuwezi kuingia mahala ambapo imewekwa barua hii. Abu Dujana akawaambia, wallahi la arfa'ahu hatta asta'dhina Rasulallah, ninamwapa Mwenyezi Mungu barua hii siwezi kuiondosha, siiondoi mpaka nikamuombe ruksa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Dujana anasema falaqad talat alayya lailati, usiku huo kwangu ulikuwa ni mrefu mno. Yani ule usiku mwaka ndo siku hiyo ulikuwa ni mrefu sana. Mimma sami'tu min anini wa surakhihim, kutokana na vile nilivyokuwa nikivisikia miongoni mwa utongaji na kelele zao na vilio vyao. Make walikuwa wanatonga kwa maumivu, walikuwa wakipiga kelele kwa maumivu, wakilia kwa maumivu. Pamekucha asubuhi, fasallaitu subha ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, nikaenda kuswali asubhi, yani swala ya alfajiri, nikaenda kuswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa akhbartuhu mimma sami'tu au bima sami'tu min aljinni fi lailati, nikamweleza yale niliyoyasikia kutoka kwa majini, kutoka kwa wachawi katika usiku wangu, nikamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilipomweleza Mtume, Mtume akasema, ya Aba Dujana, ewe Aba Dujana, irfa'a anil qaumi, nenda kawaondolee hao mabwana hiyo barua. Fawalladhi ba'athani bilhaqqi nabiyya, ninamuapa Mwenyezi Mungu ambaye amenituma mimi nikiwa mtume wa kweli, innahum la yajiduna alama aladhabi ila yaumil qiyama, hao mabwana wataendelea kuadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Hata ukiiondoa barua hiyo wataendelea kuadhibiwa. Hii inamaanisha nini jamani? Yaani mtu mbaya akikugusa katika kile kipindi ambacho wewe wailalia barua, atakiona cha mtema kuni. Au kama tayari yuko kwenye mwili wako au yuko ndani ya nyumba yako, ukaenda ukailalia barua ile, ukawa na imani, ukawa na yakini kama alivyo sahaba huyu, wallahi adui yako kama ni binadamu, kama ni shaitani wa kijini, atakiona cha mtema kuni. Halafu miongoni mwa siri zinazopatikana katika barua hii, barua hii ni kama vile sumaku. Barua hii ina uwezo wa kunasa kitu cha mbali. Yaani adui kabla hajafika kwenye nyumba yako anaweza kuipata habari akiwa kule kule. Ndiyo maana utaona hawa mashaitani wa kijini walipokuwa wanalia walisema hivi, irfa anna hadhihi, tunakuomba utuondolee hii barua. Fala najata lana, sisi hatutookoka, hatutonusurika, hatutopona sisi, illa ma rafa'ata anna hadha, isipokuwa pale utakapotuondolea hii barua. Fala auda lana, tunakuahidi hatutorudi tena, fi darika, kwenye nyumba yako. Ilitosha waishie hapo tu, ilitosha waseme fala auda lana fi darika, sisi hatutorudi tena kwenye nyumba yako. Ilitosha waseme hivyo tu, lakini wakasema wala fi dari jarika, wala sisi hatutorudi kwenye nyumba ya jirani yako. Wala fi mawdhu'i yakunu fihi hadha alkitab, wala hatuwezi kuingia mahala ambapo pamewekwa barua hii. Kwa nini hawaji kwenye nyumba ya jirani? Kwa sababu kama imewekwa hapa pia ina uwezo wa kumsaidia hata jirani yako barua hii. Sharti ni moja tu, unapofanya mambo haya uwe na imani, uwe na yakini. Ndiyo maana barua hii ilimsaidia sana sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Aba Dujana. Leo sisi hatusaidiki kwa sababu hatuna imani na yale tunayoyafanya. Kikubwa zaidi ni imani. Kikubwa zaidi uwe na yakini na lile unalokwenda kulifanya. Sasa barua hii tutaigawa, tusemeni inshallah. Lakini mbali na operation ya barua hii, mbali na operation ya barua hii, lakini kuna operation pia ambayo hutangulia. Tulisema ni operation ya mmea mmoja unaoitwa mnyaa, lakini pia kuna kombe maalum litakaloambatana na mmea huu, lakini pia na dawa maalum, lakini pia na vipande 7 vya mkaa. Hiyo operation tunakwenda nayo wiki 3, ya 4 tunakwenda kufanya dua yetu ya barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo ukiacha Jumapili hii ya kesho kutwa hii, ukiachilia mbali Jumapili hii ya kesho kutwa, unatakiwa Jumapili inayofuatia andaa vipande 7 vya mkaa. Mkaa tu huwa kawaida, na nitakuja kukuelezeni kwa nini mkaa. Lakini pia andaa kipande chako cha mnyaa. Hivi vitu ndio unatakiwa uje navyo, ukiachilia mbali Jumapili ya kesho kutwa, Jumapili ile ya mwezi wa 6. Kuna dua maalum tutakayoifanya inayoendana na khawasu ya mnyaa, lakini pia itaendana na khawasi ya vipande 7 vya mkaa. Kile kipande cha mnyaa utakikalia sawa sawa na makalio yako. Vipande 7 vya mkaa utavishika kwa mkono wako wa kulia, kisha utasema: E Mwenyezi Mungu, unazijua siri nyingi ulizoziweka kwenye mmea huu wa mnyaa. Mnyaa unaweza kufichua chale tochi nilizonazo katika mwili wangu, na mimi nakuomba unifichulie. Mnyaa unaweza ukadhihirisha mihuri ya kichawi niliyopigwa katika mwili wangu, naomba unifichulie. Mnyaa unaweza ukafichua bakora za kichawi nilizotandikwa, naomba nizione. Mnyaa unazingua ya Rabbi, mnyaa unabatilisha uchawi, mnyaa unafukuza mashaitani, mnyaa unaondosha hasadi, na kuomba uniondolee mashakili yote haya. Umeukalia katikati ya makalio na umeshika vipande vyako 7 vya mkaa kwenye mkono wako. E Mwenyezi Mungu, maadui kila walipowasha moto kwa ajili ya vita, wewe Allah uliuzima moto huo. Na mimi hivi ninavyozungumza, maadui zangu wamewasha moto wa vita, wachawi wamewasha moto wa vita, mashaitani wa kijini wamewasha moto wa vita. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba uuzime moto huo kama ulivyouzima moto wa maadui. Umeshika mkaa kisha umekalia ule mnyaa, unazungumza maneno haya. Kisha baada ya hapo sasa ndio itasomwa dua. Itasomwa dua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Dua itakapomalizika, utakuwa umepewa, mbali na huu mnyaa uliokuja nao, mbali na vipande 7 vya mkaa ulivyokuja navyo, utapewa mbali na vitu hivi, utapewa vitu viwili. Utapewa kombe na utapewa dawa.
Na mimi nimeamua sasa hivi vitu nitavigawa siku tofauti. Kwa wale wanaoviziaga Jumapili, shauri yao. Siku ya Ijumaa nitagawa dawa kama ya leo. Siku ya Jumamosi nitagawa kombe. Siku ya Jumapili watu watakuja na mnyaa, watakuja na vipande 7 vya mkaa. Lakini vitu vyote hivi vinakwenda kutumika siku hii moja. Dawa uliopewa Ijumaa na kombe uliopewa Jumamosi vinakwenda kutumika siku ya Jumapili baada ya dua, baada ya kuwa umekalia mnyaa wako na umeshika vipande 7 vya mkaa. Sasa wewe ambaye huji Ijumaa, huji Jumamosi, wavizia Jumapili tu, utatafuta mahala pa kulipata hilo kombe na hiyo dawa, utatafuta. Sisi tunataka wachache tu wenye kuthamini mambo. Ukithamini jambo, jambo nalo linakuthamini biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa baada ya dua ya Jumapili, umekalia mnyaa wako, umeshika vipande vyako vya mkaa 7, umeshafanya manuizi, dua imesomwa. Ukirudi kule nyumbani usiku kabla ya kulala, washa moto. Kwenye huo moto na hivi vipande 7 vya mkaa viwepo, jitahidi viwepo. Vipande 7 hivi vya mkaa ulivyokuja navyo vikapata dua, lazima viwepo. Andaa maji yanayotosha kuoga mwili mzima, tumbukiza ule mnyaa wako humo, kisha mimina kombe tuliokupa, weka na dawa tuliokupa. Kisha baada ya hapo sasa, baada kama ya nusu saa hivi, simama katikati ya ule moto uliouwasha na maji yako yakiwa pembeni, nuia tena: E Mwenyezi Mungu, wewe unajua siri ulioiweka kwenye mmea huu wa mnyaa, waijua siri ulioweka kwenye kombe, lakini siri inayopatikana kwenye maneno yako matukufu kwenye kombe hili na kwenye dawa hii. Maadui kila walipowasha moto wa vita dhidi ya dini yako, wewe Mwenyezi Mungu uliuzima moto huo, na mimi hapa sizimi mkaa huu, bali ninauzima uadui ulioko katika mwili wangu wa kichawi, mashaitani, hasadi, vijicho, nuksi. Utanuia, kisha utachota yale maji, unaoga kuanzia kichwani, kisha yatapita katika maeneo mengine ya mwili, yanakwenda kuangukia kwenye ule moto, ule mkaa wa moto ule. Miongoni mwa vile vipande 7 ndio vile vilipata dua. Kwa hiyo ule moto utazimwa kwa maji yaliyochanganyikana na kombe, lakini pia yaliyochanganyikana na dawa, lakini ndani yake kuna mnyaa. Unakwenda kuzima uadui wa maradhi, uchawi, mashaitani, hasadi, nuksi, vijicho. Na kilichoandikwa kwenye kombe ni aya ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema, kullama auqadu naran lilharbi atfa'aha Allah. Maadui kila walipowasha moto kwa ajili ya vita, Mwenyezi Mungu aliuzima. Aya hii inatumika kuzima uchawi, kuzima mashaitani, kuzima hasadi, kuzima vijicho. Ni kujitahidi wiki 3 zote uzipate, wiki 3 zote uhudhurie. Na nimesema dawa yake itatoka Ijumaa, kombe lake litatoka Jumamosi, kisha Jumapili unakuja na mnyaa, unakuja na vipande 7 vya mkaa. Usikose kwenye operation hii. Baada sasa ya operation hizi, kugawa zile barua za Mtume, kufanya wiki 3 hizi, ndio tunakuja kumalizia wiki ya 4 na dua yenyewe inayotokana na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hatutogawa barua ya Mtume. Barua ya Mtume Allah akijalia tutaigawa kesho, tusemeni inshallah. Isipokuwa leo tutaingia kwenye dua fupi tu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na ajalie dua yetu hii iwe kun fayakun. Wallahu waliyu tawfiqi wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.